Tuko.
Wanabunge muko?
Tuko.
Leo mimi sitaongea sana. Kwa majina ni Jiji Boy, kijana wa Gideon Moi.
Eh.
Kitu ya kwanza nataka kuambia serikali, kuna hao macontractors wenye walijenga hizi mashule za ma classes za CBC na bado hadi saa hizi hao watu wajalipwa, na serikali inalia eti hawana pesa na wanasanya tax kila siku.
Bado bana.
Sasa tunataka Gachagua na Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto.
Ruto we.
Ruto, Ruto.
Kasakayo.
Mimi sikutambui kama my president.
And hata mimi
My
We not recognize
simtambui.
president mwenye
you.
Mimi simjui.
najua ni Raila Amolo Odinga.
Mimi simjui.
Wanabunge muko?
Tuko.
Wanabunge muko?
Tuko.
Wanabunge muko?
Tuko.
Tuko.
Sisikii sauti ya wanabunge. Wanabunge muko?
Tuko. Tuko bwana.
Kitu ingine nataka kuongelea ni historia hao wabunge wa ODM wanatumiaga Raila kama bridge. Wakishafika pale wamegeuka, wakishafika mbele wamegeuka.
Wanasahau.
Kitu nataka kusema, mtu kama Passaris, women rep wa Nairobi. Kitu naweza sema kwa wanabunge, Passaris alienda pale kutafuta boyfriend, hakuenda kwa hiyo maombi na nia ya kuomba, of which boyfriend hata naomba angekuwa amepatana na Pastor Mackenzie, najua saizi angekuwa na mchumba.
Ndio hiyo.
Kitu ingine nataka kusema ni story ya Moses Kuria. Moses Kuria, wewe ulichaguliwa na raia. Saizi ukiwa Belarus una compare Kenya na Singapore.
Ameenda sherehe huko.
Na Singapore yenyewe, Singapore ni number 6 in the whole world kwa maendeleo. Singapore ni namba 6. Singapore iko na watu milioni 4. Huwezi compare na Kenya, of which Kenya iko na population ya 52 million. Wewe Moses Kuria, kama umeona siku hizi kazi yako ni kurandaranda, kidogo uko hapa, kesho uko pale, kesho uko hapa, kazi yako ni kutembea, hakuna kazi unafanyia raia. Kitu ingine nataka kukwambia, wachana na Eric Omondi. Kama ulipeleka Eric Omondi tour ili uende umfanyie ile kitu, ulidhani Eric Omondi anapenda kupigwa buti. Wewe heshimu Eric Omondi. Kama ulimpeleka huko nje ndio ukuje mtangaze, wachana na Eric Omondi, ni mtetezi wa raia wa kawaida.
Ndio.
Kitu ingine nataka kusema, nataka kuambia Gachagua, wacha kurule wanabunge MPs venye ulikuwa unachunga ng'ombe za Mau Mau. Wachana na MPs wa decide. Wacha kuwawekea vikwazo. Eti MP asipopitisha hii bill, eti hii bill, eti hakuna maendeleo itafika kwa MP. Kwani wewe, kuna watu wengi walikuwa kwa hiyo kiti yenye huko. Kalonzo alikuwa akaretire, Moody Awori alijaribu akaretire. Kwani wewe ni nani Gachagua? Who are you? Who are you? Wewe ni nani?
Kabisa.
Tunataka uheshimu Raila Amolo Odinga.
Mwambie.
Tunataka uheshimu Raila Amolo Odinga. Na hakuna siku utawahi jitoshelesha na Raila Amolo Odinga. Na kama wewe unajua wewe ndio unajisema wewe ndio kijana wa Mau Mau, enda ukamshike siku ya maandamano.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Jaribu.
Tutambue.
Ajaribu.
Jaribu ushike Raila Amolo Odinga tukutambue.
Jaribu usiuke konea. Wewe.
Kama we ni mwanaume uko na makende tatu na wengine wako na mbili, jaribu Gachagua utumane Raila enda shikwe.
Jaribu shike baba, jaribu shike baba.
Kitu ingine nataka kuongelea, gavana wa Nairobi Sakaja, sisi hatukuoni kwa ground, na kama umeshindwa na kazi, wacha turudishe Mike Sonko.
Utajua.
Hata kama Mike Sonko bado alikuwa kiongozi, alikuwa anajali raia wa kawaida, na Mike Sonko akisikia raia wa kawaida ako na shida, lazima afike pale. Wewe Sakaja, kazi yako ni kutembea tu, kutembea tu. Sijui kama umesahau kazi vile ulisahau mali papers zako za shule zilikuwa.
Zilichomeka labda.
Tunataka wewe Mike Sonko, tunataka wewe Sakaja, kama umeshindwa na Nairobi, resign. Resign, turudishe Mike Sonko. Sio ule Cartel Kidero. Tunataka turudishe Mike Sonko. Na toka leo tunataka kumkampenia Mike Sonko. Sonko arudi kwa ground aendelee, juu ni mtu hajasoma lakini anatumia uongozi yenye alipewa na Mungu.
Kusaidia vitu, kusaidia mahasla.
Kitu ingine nataka kuongelea, hii story ya kufinya raia. Umefinya raia hadi saizi wanaume Wanabunge muko? Tuko. Wanabunge muko? Tuko. Raia kwanza, kijana mwanaume. Wanaume wamefinyika. Kitambo mwanaume alikuwa anazunguka uwanja mara 8. Saa hizi ukizunguka uwanja mara 2 unaitiwa ambulance. Juu hakuna chakula. Kenya imefinyika. Tunataka mtuambie hizi ahadi zote mliahidi ni gani mmetimiza? Ni gani mmetimiza? Asanteni sana. Mimi kama Jiji Boy nataka kuambia watu wa Jubilee, kama mmeshindwa na huyu mama anaitwa Sabina Chege, munipe huyu mama kwanza ni munyoroshe siku tu moja tu, 24 hours munipe huyu mama nikishanyorosha huyu mama najua atarudi laini.
Alafu nipatie
Kitu nataka kuambia Millie Odhiambo, huyu mama hata ungempiga chupa kwa mwili, hii chupa ungepiga huyu mama kule kule, at least huyu mama angerudi form, angerudisha akili yake, atafute chama yake, apiganie chama yake. Hii kitu wanakuja chama yenye Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aliunda, wanakuja kubreak sisi kama wana Jubilee, watu wa Azimio, na Jubilee iko ndani ya Azimio, hatutakubali hata kidogo. Waunde chama yao, waanzishe chama yao, waendeleshe chama yao, waachane na chama ya Uhuru Muigai Kenyatta. Nadhani waliiba mbuzi za Uhuru. Vile waliiba mbuzi za Uhuru bado hawajatosheka, wamerudi hadi kwa chama yenyewe. Wachaneni na chama ya Uhuru Kenyatta, ridhikeni na zile mbuzi zenye muliiba. Kama hiyo story ya mbuzi ndio inawasumbua, muangalie kuna zingine pale hata ya Kalonzo, muende tena muanze muibe hizo pia. Na kama Millie Odhiambo ulifanya vibaya kupiga huyu mama chupa ya mwili, huyu mama ungempiga tu chupa mali angesikia vizuri na angerudi aheshimu wa Kenya na aheshimu Jubilee. Asanteni sana.